Makosa mengi zamani yalikuwa yanafanyika kwa nje, yani yanafanyika katika ulimwengu wa nje huku, kama wizi, mtu anamkaba mtu anafanya nini, lakini sasa hivi, au matusi, anamtukana mtu moja kwa moja, lakini sasa hivi kupitia matumizi ya TEHAMA haya makosa yale yale yanafanyika kirahisi zaidi. Mtu anaweza akatukana watu wengi zaidi, mtu anaweza akaiba benki, mtu anaweza akafanya makosa yote yale, lakini kwa msaada wa TEHAMA. Kwa hivi ni swala la jinai. Kwa hivi kitu kikubwa ni kwamba kwanza wananchi wajiepushe kutumia mitandao hiyo na TEHAMA kwa makosa, kwa sababu unaacha alama. Ukitafuta utapatikana tu hata kwa miaka mingapi, lakini utapatikana nani, saa ngapi, alifanya nini. Na kwa sababu ni utawala wa sheria, basi ni jinai, sheria itachukua mkondo wake kusaidiana na polisi. Wakijua hayo, tafuta, sheria itachukua, na kuna adhabu nyingi ukisoma kule kwenye makosa ya jinai na hasa penal code tu. Ni makosa ya kawaida ambayo yanatumika, yanarahisishwa na mtandao. Kwa hivi sheria inachukua mkondo wake.
Unapotoa huduma au unafanya biashara kwa karne ya sasa, sio kufungua duka kubwa Kariakoo au sehemu yoyote. Swala ni kuitangaza biashara ifikie watu wengi zaidi. Sasa unafanyaje biashara ifikie watu wengi zaidi na hata nje ya nchi? Ni kupitia mtandao wa internet. Na ili kwenye mtandao watu wajue kwamba unafanya biashara au unatoa huduma kutoka Tanzania, ndio inapokuja swala la kutumia .tz. Kwenye mtandao ukikuta jina lolote linaishia na .tz, maana yake hiyo kampuni au taasisi iko Tanzania, inaeleweka hivyo. Sasa hii .tz kwenye mtandao inabeba sifa zote za Tanzania. Zikiwa nzuri, maana yake hiyo .tz ndio itapendwa zaidi. Na kwa kutumia .tz, kama unafanya biashara, biashara zako unaziweka kwenye mtandao. Nauza vinyago au unafanya biashara ya utalii, alafu ni .tz. Mtu anaamini kwa sababu utalii Tanzania unafahamika. Na kimsingi hii biashara inakuwa inaonekana dunia nzima, tofauti na kuwa na duka kubwa Kariakoo. Ni Watanzania tu tena wachache watakaojua una biashara fulani Kariakoo. Sasa basi, viwanda kwenye uendeshaji wake unahitaji teknolojia, mifumo. Na mifumo hiyo inahitaji wataalamu. Hawa wataalamu wanaofundishwa ndio wanaenda kuendesha hiyo mifumo. Kwa hiyo tayari hapo umeshaona mchango wa wataalamu hawa katika kuendesha viwanda. Lakini hivyo viwanda vitazalisha mazao, sawa, products. Yale mazao yakizalishwa ili yauzwe dunia nzima, yanatakiwa yawekwe kwenye mtandao, na ndo wataalamu hawa wanaofanikisha hizo bidhaa zitakapozalishwa na viwanda kuwekwa kwenye mtandao. Kwa hiyo nafikiri hapo nimeshajibu umuhimu wa wataalamu na utaalamu wanaopata. Kwanza kuwezesha hivyo viwanda vifanye kazi kwa ufanisi, kwa sababu saizi huwezi kuendesha kiwanda bila teknolojia. Cha pili, kuwezesha hao wataalamu pia hiyo biashara yako au huduma yako uweze kuitoa dunia nzima.